Steve unamwonaje?
Baadaye tutakuomba utuburudishe Kivulambia.
Steve kwanza nikimzungumzia kwa ufupi ni mmoja wa magenius ambao nimekutana nao. Stevennyerere, na ni mtu mzuri pia. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwa wenzake, ila ana ukorofi. Nilishuhudia kuna siku aliwasha moto kwenye gari.
Mlikuwa mnaelekea wapi?
Aliongea kama umbali wa lisali moja hivi, gari zima. Kwa ukorofi anao, lakini ana roho nzuri. Ikitokea umemtibua kidogo ndio unaweza kumuona kama mtu fulani mieyusho, ila ana roho nzuri. Mimi nachoamini Steve ana roho nzuri na ana roho ya kujitoa na anasaidia sana wasanii wenzake.
Umekuwa msanii pendwa kwenye serikali, hatukatai. Mara kadhaa umefanya shughuli za serikali, umefanya shows nyingi, nadhani ndio msanii pekee ambaye amefanya shows nyingi za serikali mpaka ukajipa jina la nani vile?
Mtumishi wa serikali kitengo cha burudani.
Mtumishi wa serikali. Yes, kitengo cha burudani. So unaweza kumzungumzia kwa machache Mama Samia, ubora ambao anafanya katika nchi, kwa sababu wewe una mtu wa karibu na umefanya vitu vingi kwa ajili yake.
Mama kwanza amefanya kwanza tujivunie. Amefanya tuwe na amani, yani nchi kwa mikono salama, kwa sababu kuna vitu mama amevifanya ambavyo vinatufanya tuishi kwamba ni wai asingekuwepo siku zote au alikuwa wapi siku zote. Mimi kuna vitu navipenda na vinanifanya nizidi kuamini kwamba tuna kiongozi bora ambaye anahitaji apate mitano tena. Sawa. Kwanza mama, kitu cha kwanza alichonifurahisha, mama alifungua mipaka ya wawekezaji nchini.
DJ, usiongeze mziki mpaka nitakapokuruhusu. Piga tu chini chini, naomba nifanye interview.
Umeona bwana? Baadaye akaja kwa kupitia Royal Tour akaitangaza nchi kimataifa. Umeona? Mama akatoa ajira kwa vijana. Umeona? Mama yetu akaja mirabaa akatusaidia wasanii kupata mirabaa. Kwa hiyo sidhani kama muda unatosha kumzungumzia Mheshimiwa Rais vitu ambavyo amefanya kwenye nchi. Katekeleza miradi mingi. Yaani kuna vitu nikiongea unaweza kushangaa Dulla anakuwa mwanasiasa nini? Lakini nipo kwenye hii rotation naona namna ambavyo mama anaipigania nchi yetu. Mama naona ambavyo anasupport sanaa, anasupport muziki, anasupport, tunaona boxer, sijui kuna ngumi ya mama, kuna mpira, sijui goli la mama.
Vitu vingi
Yaani bro, sijui nikwambie kitu gani, lakini unabidi tuelewe kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu wa kumwombea maisha marefu sana.
hivi kwenye hizi show za serikali pia bado kuna ile vuta ni kuvute ya watu wanaika kama kuzibiana riski na nini, kwamba Dulla asiwepo, asifanye show, asifanye hivi, asifanye hivi, eh?
Yapo.
Yapo hayo.
Yapo.
Ushawahi kukutana nayo kwamba watu wamekufungia sehemu Dulla asifanye show?
Kwa nilipofikia mimi ni ngumu tena. Ni ngumu.
Ushakuwa digala.
Mimi nikilalamika tu kwa mama basi.
Labda unapiga simu straight kabisa kwa mama.
Hapana.
Access hiyo, au kuna watu wa karibu ambao mama pia ana?
Hapana, hapana.
Tutegemee kukuona kwenye mwaka huu wa uchaguzi, tutegemee tukuone tena unafanya hizi kampeni za mama.
Ya. Mimi kufanya kampeni, unajua ukishajiita mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, maana yake jambo lolote la serikali ambalo linahitaji burudani inabidi uhusike kwa namna yoyote ile. Si unaelewa? Juzi nilikuwa na mheshimiwa Mwana FA, tulikuwa tunazungumza, tumezungumza, akaniambia Dulla inabidi uende Songea, Mheshimiwa Ndumbaro na jambo lake.
Sawa sawa.
Nikawaza nikasema Songea, alafu unajua kule ndege kidogo changamoto.
Changamoto, yes.
Kwa nikafikiria, akaniambia ndege hamna, utafanyaje? Nikasema mimi ni mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, sina sababu yoyote ya kusema mpaka eti ndege ije.
Tapambana.
Mimi ningeenda tu hata kama kwa punda.
Kweli. Hilo ufike.
Mimi nikawasha gari yangu, nikachukua timu yangu, tukaenda kwa Ndumbaro. Kuna sehemu moja wanaita uwanja wa Matalawe, Songea. Nikaenda pale, kulikuwa na kina Mheshimiwa Odomwisho na waheshimiwa wengine, nikakiwasha vizuri tu na nikarudi. Nilikaa masaa zaidi ya 15 kwenye gari.
Kabisa.
Umeelewa?
Namna gani una support harakati za serikali?
Na support kwa sababu nafanya kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu, napenda. Wapo wasanii wanafanya show za serikali, sijui kwa sababu ya riski au nini.
Haya, DJ kidogo, DJ.
Mimi naipenda kweli serikali yangu.
Kwa kumalizia, ndugu zangu, jukumu hili mlipewa mimi, naomba nitoe shukrani kwa wale wote ambao
Nakubali. Najua Dulla na tiba nyingi sana. Swali la mwisho la kumalizia. Bado tuko na ule moyo wa kumsubiri Zailisa nje ya mchezo.
Hapana, siko tayari kuzungumzia hivyo vitu tena.
wameweza kufika eneo hili na kuwa pamoja na
Huko tena.
Siko tayari.
sisi.
Yaani siwezi kuzungumzia hivyo vitu.
Poleni, japo jua lilikuwa ni kali sana, mmeweza
Na wala muhitaji tena DX.
Nitadili na vitu tu ambavyo vinanihusu.
kutuvumilia, kuweza kumvumilia mwenyekiti.
Huwezi kumzungumzia mke wa mtu.
Kweli.
Kwa hiyo nitadili na vitu ambavyo vinanihusu.
Tunawashukuru wote vikundi vya ngoma ya asili, waandishi wa habari, waigizaji, vikundi
Kama kilichonileta hapa ukiniuliza, nitakuwa nacho kukujibu. Yeah.
Asante sana bro.
mbalimbali, wana.
Shukrani sana.